WANAHARAKATI NA WAKAAZI katika kaunti ya Bungoma wanaitaka Wizara ya Elimu kumsimamisha kazi kwa muda mwalimu mkuu wa chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kisiwa Emmanuel Wamalwa ili kufanikisha uchunguzi unaoendeshwa na tume ya EACC dhidi yake kuhusu madai ya ufisadi wa kima cha milioni 15.
Watu wana complain, wazazi wanalia, huyu principal ameshtakiwa na kwa sheria lazima a step aside. Yeye awe shinda mheshimiwa Bwana Natembeya mwenye walipale kwa ofisi miezi 2. Yeye awe shinda baba yao mwenye alitoka kwa ofisi akachunguzwa na akafungwa. Yeye ndiyo nani? Atolewe kwa ofisi, akae kando, wafanye uchunguzi.
Mwalimu mkuu huyo anahutumiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 15 kutokana na ukiukaji wa utaratibu wa ununuzi na vilevile matumizi mabaya ya ofisi.
Huyu mwalimu ametokezea Busia, amekuwa principal kule Busia, na kule Busia amefukuzwa. Amekuja hapa kwa muda kidogo, ndio huyu ameanza kuharibu pesa. Sisi hatumtaki, wamchukue mpeleke pahali pengine. Kama hawezi mambo ya kuwa principal, waje aende nyumbani. Retire on humanitarian grounds. Yeye ameshindwa kazi, aende nyumbani tu wapumzike. Sababu huwezi kutoka huko kuja kusumbua watu wa Bungoma.
Washikadau wanadai itakuwa vigumu kwa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kufanya uchunguzi kamili dhidi ya madai hayo iwapo mwalimu huyu ataendelea kuwa ofisini.
Tunaomba serikali ya Kenya akiwa Mheshimiwa William Ruto na rais na serikali yake yote watusaidie kutoa huyu mtu hapa, pamoja na Minister wa Education wampe barua ya interdiction, yeye akae nyumbani wamalize uchunguzi.
Wakizungumza na wanahabari mjini Bungoma, wanaharakati hao wanasema hawaelewi ni kwa nini mwalimu huyu aliwachiliwa huru licha ya madai hayo ya ufisadi, wakisema kuweko kwake ofisini kunaweza hujumu ukweli uliopo dhidi ya ufisadi unaoendelea katika ofisi hiyo.
Hiyo shule sio ya Kabuchai. Hiyo shule ni ya kaunti ya Bungoma pamoja na Wakenya wote mbalimbali kutoka Mombasa. Inafaa walete watoto wao hapo. Na wasa mtu akiwa mtoto wao amekuja hapo na pesa imeibiwa na huyu principal, mtu atakuwa na imani gani ya kuleta mtoto hapo? Tunataka kuomba ofisi ya EACC hapa. Sisi tumeomba mara kwa mara ofisi ya EACC. Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Profesa Kindiki, juzi umekuwa hapa Bungoma. Hii malalamishi tulikuwa tunataka tukupatie, lakini haukuwa na nafasi ya kukufikia.
Mapema wiki hii mwalimu huyo wa taasisi hiyo ya kitaifa alifika katika ofisi za EACC za ukanda wa magharibi mwa nchi mjini Bungoma kuandikisha taarifa kuhusu madai hayo.
Amepelekwa kwa EACC kwenda kuchunguzwa, kwenda kuandika statement na kuandika report na DCI. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Murkomen, sisi watu ya Bungoma, mtu akikuja kudhulumu wananchi wa kaunti ya Bungoma, wewe uko wapi? Kwa sababu mtu amepatikana na makosa, wamejua amefunja pesa ya shule ya technical, na tunataka huyu mtu achukuliwe hatua kali. Ameenda kwa EACC, ameandika statement. Huyo mtu amerudi kwa ofisi kuenda kudictate na kuenda kukua arrogant, kwa sababu ameenda DCI na DCI haijachukua jukumu ya kusimamisha huyu mtu kazi, kwa sababu tunajua sheria ya Kenya.
Wanaharakati sasa wanasema wanaitaka tume ya EACC kwa ushirikiano na maafisa wa DCI kumkamata mwalimu huyo, wakiongeza kuwa amekuwa akitumia wanafunzi kuvuruga mtu yoyote anayetaka kujua ukweli wa mambo.
Tunajua mambo yake, hadi yeye mwenye anaongea juu yake anatuma wanafunzi. Nakwambia jaribu kwa sisi, tutakupata. Kama unafikiria wewe ni unatuma wanafunzi kwenda kuchokoza wale na kuuliza ile makosa umefanya, unatumia wanafunzi, sisi tuko tayari, wewe endelea kufanya hiyo maneno. Tumekumulika na tumekuona kwa 18.